4 na mstari ni Bwana alisema, huyu ni Yesu tu, na imeandikwa. Wacha nianze mstari wa 16, kwa sababu alienda katika pahali ambapo alilelewa, pahali ambapo alizaliwa. Najua nabii pahali ambapo hana heshima ni kwao, lakini ukiwa na Roho wa Bwana utapata heshima. Ukiwa na power ya Roho Mtakatifu, ikiwa umekatalia kwa Bwana, ikiwa wewe huangalii watu, macho yako inaelekea aliko Bwana. Akasema hivi, akaenda Nazareti. Nasoma Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 16. Akaenda Nazareti, ni Yesu, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama aisome. Ni lazima ujue unasoma nini. Hata ukija kanisa, ukiitwa, ukiambiwa sasa wewe dada soma, ndio unasikia watu wanajaribu kuquote Biblia. Ukiona mtu anaquote Biblia, anasoma Biblia, ni rafiki wa neno. Desturi ya Yesu, huwezi kupata nguvu mpya kama huna desturi ya kwenda kanisani. Hata upate pesa ngapi au shida gani au maskini gani, huwezi kujawa ati Bwana aseme sababu umekuwa maskini sana utapewa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alizaliwa Nazareti, na desturi yake, desturi ni ukawaida wake. Ukawaida, watu wana desturi. Kuna watu wana desturi ya kuchelewa kanisa kama yule dada miaka yote. Kuna desturi ya kutokwenda kanisa, atakwenda Jumapili. Acha mimi niende Jumapili. Watu wengine wana ujanja, semanga wacha nijiandikishe kanisa. Hafuati ile utaratibu ili uwe mshirika. Mshirika wa kanisa utafanya namna gani? Utaelezewa katika kanisa. Mshirika ni lazima awe ameachana na dhambi. Mshirika ni lazima amebatizwa ndani ya maji na anachukia dhambi, ni adui ya dhambi, si mtu wa kuanguka anguka ovyo. Na mshirika mzuri kama Yesu alilelewa Nazareti, na kule ndiko alikozaliwa na wakamlelea huko, na desturi yake. Unajua ndugu alikuwa akisema ati anasema nini? Wadada we, dada anafanya kazi peke yake. Sasa utafanya kazi na watu na wako nyumbani. Watu wako nyumbani. Mboga zinatakikana, hii inatakikana, watu hawapatikani. Huwezi kwenda kwao uwapige. Ni lazima utafute kazi. Kuna watu wanaitwa manamba. Manamba hana gari. Na ameendesha Range Rover, ameendesha ile gari zote. Ameendesha zote. Mimi nawaona nasema, naona anaweza kuendesha. Mimi sijui gari, mimi sina hamu. Siku moja mtu mmoja alinibeba na Mercedes, nikaona analala, nikajua huyu ataniangusha. Nikamwambia afadhali tusimame. Akajua, Bishop, unajua kuendesha Benz? Mimi nikajua Benz ni kuhakikisha tu brrr, na kukanyaga mafuta na balance na kuweka gia. Nikamwambia ndio, lakini sijaendesha, lakini I can drive. Naweza. Niliona ataniangusha, alikuwa analala kwa seli, sijui alikuwa ametoka. Akanipa lift kutoka Kisumu mpaka hapa. Nilipomfikisha pale akasema, na tumekuja namna gani? Umeruka. Manamba wanajua kuendesha gari zote. Naendesha Range Rover, naendesha hii gari, na anaamini na uchafu yake, anaamini I can drive.
Kuna watu ukiwapa Biblia hawajui watasoma wapi, hawajui ni neno gani ambao unaweza kusema neno moja linalonipendeza, neno moja linalonijenga, neno moja linalonisaidia. Hawana. Yesu Kristo akapewa chuo cha Biblia, akafungua kitabu cha Isaia. Haya, akapewa chuo cha nabii Isaia, akafungua chuo, akatafuta pahali palipoandikwa. Alitafuta pahali ili watu wajue. Dada, kuwa na uhakika, watu wakuelewe, watu wakujue. Akatafuta mahali ambapo paliandikwa, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Unaponiona nimesimama mbele yenu, si niwape historia ya watu. Roho wa Bwana yuko juu yangu. Hallelujah. This is the testimony. Hii ndio testimony. Ndugu yangu, unastahili kuwa nayo. Unajidai. Wakati mwingine naonaga kama watu wa PCA na Anglican wana kiburi. Sema, mimi ni fulani, ni miaka fulani, nilisoma mpaka pahali fulani, nimeoa bibi, niko na watoto 4, watatu wako university na hawa wengine, na juzi tulinunua shamba. Anatangaza yale mambo ako nayo. Wapendwa, tutangaze yale tulio nayo ya kiroho. Tuambie watu vile Bwana ametutendea. Yesu akapewa chuo, akatafuta mahala pa Isaia asome. Bwana apewe sifa. Pahali ambapo wanasema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Asifiwe. Ni Isaia gani? 61. Wewe pahali ambapo wanasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, Isaia akatafuta ili awaambie Roho wa Bwana mimi. Wapendwa, kanisa linataka lijivunie Roho wa Bwana yuko juu yetu. Kanisa la Bwana. Bwana apewe sifa. Yuko juu yangu. Akasema amenitia mafuta mimi mnayeniona kuhubiria maskini habari njema. Amenituma kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na niambiwe vipofu wanaweza kupata kuona, na kuwaacha huru wanaoteswa na shetani. Hiyo ni gospel. Roho wa Bwana. Dada, ndugu yangu, Roho wa Bwana ako juu yako. Unasikia injili, unasikia neno, unasikia kitu ambao unaweza kusema Roho wa Bwana. Saulo alisikia huyu mchawi mara Yesu anacheza na Roho wa Bwana yuko juu yangu, anapotosha watu, anapotosha watu wasiogope. Nitamkemea, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Wapendwa, tumepewa uwezo, tunaweza kufungua, tunaweza ya kwamba amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Praise God. Tena wewe una upako, ndugu, wewe una upako, umepakwa, unaweza fanya kitu. Roho wa Bwana. Haleluya. Hapana pesa nilizo nazo na shamba na nini na nini. Utajiri wetu ni wa kiroho. Utajiri wetu ni wa neno. Utajiri wetu ni wa wokovu. Amenituma, leteni kitabu, nifungulieni Isaia 61 mstari wa kwanza na pili. Msikie vile Bwana anasema, Roho Bwana yuko juu yetu. Bwana alituambia tukae Yerusalemu mpaka tupewe Roho Mtakatifu. Kanisa liwe na upako. Amen.
Wa Bwana akiwa juu yetu. Amen. Na roho huyo, amen. Roho huyo ni Warumi 8 mstari wa 15. Anasema roho huyo si roho wa utumwa, si roho wa utumwa, si roho wenye hofu, si roho wa kukunjana, si roho wa uoga, si roho wa kutoamini. Anasema hivi, wacha nianze 14 na 15. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamukupokea tena roho wa utumwa inayoleta hofu, bali mlipokea roho wa kufanywa wana. Mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa roho hiyo twalia Abba Baba na kunena na lugha. Sikia mama, haleluya. Hamukupokea roho wa kufanywa watumwa. Ati ni lazima uambiwe ufanye kazi fulani, ufagie, uende huko, ufanye hivi. Umepokea roho ya kufanywa wana. Una ujasiri, unasimama, uko huru. Haleluya, amen. Hatukupokea. Na wote ambao wana roho huyo, hao ndio wana wa Mungu. Hawa wengine hawana uhakika. Hawa wengine, ndugu zangu na dada zangu, hawana uhakika. Lakini tulipewa roho wa kutufanya na kutuhakikishia tu wana wa Mungu. Sisi ni wana. Haleluya. Na mwana ni mwana. Mwana awe wa kike, awe wa kiume, asifiwe, ana haki. Mwana ni mwana. Tukiokoka, tukipokea wokovu, tumefanywa washirika. Tukipewa Roho Mtakatifu, tumebadilishwa ni wana. Na tukishabadilishwa, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Si roho wa kufikiri, si roho wa kusema, si roho wa kujililia, si roho wa masengenyo. Bwana apewe sifa. Tunatangazia wafungwa, tunatangazia maskini, tunatangazia watu wote kufunguliwa. Hakuna mtumwa. Sisi zote. Wakorintho wa Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 7 anasema, Timotheo wa kwanza 1 mstari wake inajificha ile nilitaka inasema, ni wa Timotheo wa pili, Timotheo wa pili na 1 mstari wa 7 inasema hivi, maana Mungu Baba wetu aliye mbinguni hakutupa roho ya uoga. Habari yenu? Hakutupa roho wa kunyemelea. Sisi hatukupewa roho ya uoga. Tuna imani. Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, Roho wa nguvu, Roho wa uponyaji. Kuna mambo ambayo yanakuja na nguvu za Roho. Yeye hakutupa roho wa uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa Kiasi. Sijui kusema moyo wa kiasi ni kusema nini. Habari yenu? Hakutupa roho wa uoga, alitupa roho ya nguvu. Bwana apewe sifa. Na roho wa upendo. Tunapendana, tunapenda wadada, tunapenda wandugu, tunapenda wazee, tunapenda watu wote. Hatukupendi kwa sababu una pesa, tunakupenda kwa sababu umependwa na Bwana. Tunakupenda kwa sababu una roho wa Bwana. Tunakupenda kwa sababu jina lako liko na umewekwa muhuri. Bwana wetu apewe sifa. Na moyo wa kiasi, moyo wa hekima, moyo unaopima mambo. Amen. Moyo ni lazima uwe na kiasi, ni lazima uwe na hekima, ni lazima unazungumza, una roho wa Bwana. Unajua wakati mwingine roho wa Bwana anatukana, usiseme kitu. Unasema hiyo usiseme. Roho wa Bwana amenikana. Anajua, sio kusema amesema usiseme, lakini anajua kila jambo lina wakati wake. Roho anajua, ana kiasi, ana hekima. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema hatukupewa si roho wa uoga. Bwana wetu apewe sifa. Tukishafanya namna hiyo, ningependa kutaja mambo kadhaa ambao unakuwa nayo kwa nguvu, unakuwa nayo kwa sababu una roho. Najua mimi sina nguvu ya kusimama, najua mimi sisemi. Siku moja tuliokoka, tukawa siku zile miaka ile tulikuwa hatukubali wamama kusimama kwa kanisa na kuomba. Wamama walikuwa wavae nguo mrefu na kitambaa, saa ya kuomba wakae chini, hata kama kuna matope wakalie matope. Hatukuwaweka huru, lakini Kristo alikuwa amewaweka huru. Bwana apewe sifa. Sasa tukaanza mzee mmoja, akaambiwa na wadada, leo wewe utaomba, ni wewe utaomba. Akawaambia, mimi tangu niliokoka najua maombi tu ya kujiombea, siwezi siombei mtu mwingine. Sasa wadada wakasema, na tutafanya namna gani? Ilibidi watu wote wakae wakaombe kama wamefanya. Yesu Kristo akikupa roho, ni roho wa ujasiri, ni roho wa hekima, ni roho aliye na nguvu, hutishwi na mtu. Akikupa neno utalisema. Bwana apewe sifa. Ati mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na Judea na ulimwenguni kote, mtakuwa mashahidi, kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yenu. Tafuteni Roho wa Bwana, ombeni mupewe, jitakaseni mpokee Roho wa Bwana. Bwana apewe sifa. Na yule ambaye atatutakasa. Leo unajua watu wanabishana nguo, kiatu, usafi, buraka, nini. Watu wanatakaswa na neno. Ile injili ambayo nimewapa, injili ninayowapa inawabadilisha, inawatakasa. Inawakataza wamama wasiwe wamama, wawe watu wa mbinguni, wafanane na Kristo, wawe tempo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yao, wanaonekana. Bwana wetu apewe sifa. Nimesema utakuwa na nguvu, hutaogopa hata kuhubiri dada, hata kusema ujumbe wa Bwana, hata kutoa unabii, utatoa bila uoga, kwa sababu utasema Roho wa Bwana, na nina uhakika si mwili na damu, ni Roho wa Bwana yuko ndani yangu. Bwana apewe sifa. Kutakaswa ni neno. Neno nimewapa, ujumbe nimewapa, unawabadilisha. Una wale wa Kristo ambayo wanapenda neno, wana nguvu zao mpya, wana upendo wao wa ushirika, wanashirikiana, wanajisikia wako ndani ya kanisa, kwa sababu neno wanalolisikia linawaumba. Kristo Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu ambavyo tunaviona kwa neno lake. Penda neno, neno lililo na upako, neno lililo na nguvu. Ukiwa na neno, uwe na neno.
Utaweza kungoja. Roho atakuwezesha kutulia kanisani na kumgoja Bwana. Hao watu unaona hawapendi kanisa, hawapatikani kanisani, si shida yao, hawana msaidizi, hawana mtu ambaye anawakumbusha, hawana mtu ambaye anawashurutisha. Roho mwenyewe anawalazimisha, anatuonyesha, anakuonyesha, omba, ombea Bishop Gitu, ombea yule dada, ombea yule mwingine. Kwa maombi mambo makubwa yanatendeka. Roho wa Bwana. Na ndipo Biblia inasema katika Warumi 8, nilikuwa nimesema mstari wa 26 ya kwamba Roho mwenyewe kadhalika Roho hutusaidia. Roho mwenyewe anatusaidia, anakusaidia ile udhaifu, anakusaidia dada. Unaweza kuona watu hawaombi, wanapenda kufanya mambo makubwa, wanapenda kuongoza, wanapenda kupanga mambo ya mwili na damu, mambo na mipango mizuri ni ile ambayo Roho wa Bwana anatuongoza. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana apewe sifa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Bwana. Ukianza kuomba kwa Roho, unaombea mtu, unaombea kanisa, unaombea shida, unaombea mambo. Watu wengine hawana mzigo. Ukipokea Roho Mtakatifu atakulazimisha kuniombea, atakulazimisha kuombea huyo mwingine, utaombea huyo mwingine. Na Roho mwenyewe anakupa nguvu ya kutulia, kungoja. Watu wengi hawajaomba. Mtu ukiwaambia tutaomba siku mbili siku tatu, anaanza kuona shida zake. Watu walikaa kanisani, hajakuwa na nafasi ya kuomba. Roho mwenyewe atakuwa anakulazimisha kuwa mbele ya Bwana, kugoja Bwana, kujinyima chakula, kutulia, kusikiza Bwana anasema nini. Bwana hunena, Bwana huzungumza. Kuna watu unaweza kuambia Bwana anazungumza, anasema, ananena, hawajui kwa sababu vichwa vyao ni shughuli, vichwa vyao. Lakini kwa sababu wao ni mwili na damu, mwili na damu kila wakati unashindana na roho, unashindana. Unaweza kuwa huko katika kanisa, lakini unashindana na viongozi, unashindana na watu, unawakosoa, unawatoa makosa kila wakati, unaona kutovaa kwao, si kwa sababu ya makosa yako, ni kwa sababu Roho wa Bwana hakuongozi. Wale ambao, nilikuwa na mchungaji mmoja, Baba Mkuna, alikuwa akiniambia ukikosana, mkosane na mtu iko na roho na wewe iko na roho, usijali. Ukienda nyumbani ulale, roho ataanza kumnenea, ataanza kukutafuta. Na wewe umelala kwako, roho naye ataanza kumnenea. Utaona mmesurutishwa kutafutana. Natafutana. Bishop, nimekuja kwako, nilikuwa nimesema, nilikuwa nimekusengenya na mimi niliona. Si wao, Roho mwenyewe amewaamusha, Roho mwenyewe amewazungumzia. Roho huzungumzia fikra zako, anakuhukumu, anakuonyesha makosa, unaanza kutafuta yule ndugu. Ukisikia mtu anasema mimi siwezi kutubu mbele yake, mimi siwezi si yeye ni nyama na damu, hiyo ni mwili, ni nyama na mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, na Roho anamsaidia, Roho anamshurutisha. Anakuambia wewe ukisema ni mimi, wewe ndio unastahili. Mimi nitubu mbele yake, nitubu. Mimi situbu mbele ya wanawake, situbu mbele ya vijana, mimi ni mkubwa. Lakini Roho akikukuja kuja, akukuja kuje, utasema nitakwenda kwake, Kwenda kwake, niende nikatubu kama nilikukosa. Kama just imagine ndugu yangu, Bwana apewe sifa. Nikija kutubu kwako utanipiga? Iko kitu utanifanya? Si nikutubu uniambie nimekusamehe. Bwana apewe sifa. Lakini ile mtu nyama na damu, crown ya mtu kujiona, Roho wa Bwana akiingia ndani yako anakuvunja vunja, anakwambia hakuna njia ingine. Huwezi kumega mkate wa Bwana bila kusameheana, bila kutubu, bila kuwa mbele ya Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Unajilazimisha. Kitu kingine Roho wa Bwana anakuwezesha, haleluya, ni kunena na lugha. Abba, yani Baba wa mbinguni. Unanena na lugha, husemi kwa sauti, hujifichi, huogopi. Amen. Asifiwe. Just imagine watoto wawili. Haleluya. Watoto wawili wako. Yule dada alipata wawili, yule iko na miwani alipata wawili. Si wawili ni mapacha. Iko mmoja naitaga yeye baba na mwingine namuita baba, huyu asinisikie. Wakianza kulia wote wanafanya nini? Amen. Nilikutana na mama mwingine hapo na mapacha wawili. Ananiambia hii mapacha kulia ni ngumu. Huyu akilia na huyu alie, huyu na malaria utashindwa. Wote wanalia na wote unawahurumia. Ndugu yangu na dada wangu, hata katika kanisa hakuna mtu ambaye amepewa uwezo wa kuita baba. Mwingine aitanage akiangalia kama nimesikiwa. Hapana, nyumba kama hii inajaa utukufu, inajaa lugha, inajaa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa kila mmoja, awe mama, awe baba, awe nani, awe mzee. Haleluya. Sasa watu wanasemaga mimi niko na Roho Mtakatifu, lakini ni ile ya kunyamaza. Walipewa Roho Mtakatifu Yerusalemu. Yerusalemu ikajaa kelele. Watu waliokuwa pale wameenda kuabudu wakaja kuwasikiza. Wakasema, njooni muone watu ni kama walevi, sijui wame. Yeye Petro akamwambia, sisi hatujalewa, tumetimiziwa ahadi. Ahadi tukitimiziwa. Kanisa la Roho ni lazima liwe na kanisa hilo. Haleluya. Nina ishara. Bwana apewe sifa. Lina ishara na maajabu. Miujiza inatendeka. Wagonjwa wanaponywa, viwete wanatembea. Haleluya. Unajua wakati ambapo Yohana aliwekwa korokoroni. Amen. Na yeye ndiye aliyewaambia, tazameni mwana kondoo wa Mungu atakayenichukua, yule ambaye mimi sifai hata kushika kamba ya viatu vyake. Ndio huyo. Haleluya. Akashuhudia. Baada ya siku si nyingi, Yohana akashikwa, akaanza kuwa wasiwasi. Najua mtu akipata njaa, pesa hana, shida zije, magonjwa yaje, anakuwa na wasiwasi. Akawaambia wanafunzi wake, sasa endeni kwa ile mtu. Ile mtu niliwaambia, naona kama nilifanya makosa. Mwende mumuulize ni yeye au tutarajie mwingine. Yeye ndiye tulikuwa tukitarajia. Bwana apewe sifa. Hebu niwaambie, walipomwendea Yesu korokoroni, Yesu akawaambia, endeni kwa Yohana mumwambie vile mambo inatendeka. Haleluya. Viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, ishara zinaona. Ndugu yangu na dada wangu, hata ukiwa korokoroni, hata ukiwa na shida, hata ukiwa na matatizo, neno la Bwana bado linaendelea. Haijalishi. Najua unaweza kugonjeka, semaga sasa na Yesu anajua nimegonjeka na mimi ndio mfanyakazi. Yeye hajui. Twende umwambie Yohana. Haleluya. Shida ya Yohana, Bwana apewe sifa, alitoka korokoroni. Ha? Ukiwa na shida hutatoka katika shida yako. Kristo anataka, haleluya, ukiwa umewekwa korokoroni, kuwa kama Paul na Sila, useme Sifa. Lakini ukiwa unakunjana, naona kama hakuna roho, kama hakuna wokovu, kama hakuna Mungu, utatendewa, utakufa na umaskini wako. Unajua Wakristo wameanza wanaambia watu mambo tu, fanya hivi utapewa, fanya hivi utafanya, utabarikiwa, utafanya. Hapana. Biblia inasema ikiwa mtanitii na kubadilika na kufanya mapenzi yangu, mimi nami nitawabariki. Roho wa Bwana anatupa ujumbe wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Anatupa ujumbe wa mbinguni. Hatutaogopa watu, hatutaogopa shida, hatutaogopa matatizo. Wapendwa, tutakuwa na nguvu. Sasa shida ni ya kwamba wewe hutaki Roho Mtakatifu, wewe hutamani, wewe unataka kwenda mbinguni, hutaki kiongozi, hutaki. Ni kama mtu yuko Mombasa au Nairobi, anasema anataka kwenda Britain au Amerika, lakini hataki kutumia meli na hataki kutumia ndege. Mimi najua nitakwenda wapi? Amerika. Lakini kitu mimi sitaingia ni ndege au meli. Labda anataka aende na Mercedes. Mercedes itakupeleka? Amen. Mercedes itakatalia hapa. Kanisa ni barabara, ni Mercedes. Za hapa. Lakini kuna kukwenda. Utakwendaje usipoongozwa, usipojawa, usipojitakasa, usiponena na lugha, usipojawa, usipotangaza? Mimi vile ninavyojisikia, Roho wa Bwana anakaa ndani yangu. Haleluya. Anakaa ndani yangu. Bwana apewe sifa. Roho mwenyewe. Unajua watu wanasema tuingie kazi ya Bwana, tuingie kazi ya Bwana. Hakuna kazi unaweza kufanya ufanyie kanisa, kanisa lifurahishwe na wewe. Na ukiona kanisa unalifanyia kitu, unalihudumia. Naona watu wengine wanauliza, kwa sababu gani mimi najaribu kufanya, najaribu kujipendekeza, najaribu kufanya hili na hilo lingine, na watu naona hawanipendi. Si watu hawakupendi, kwa sababu Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 17 inasema mtu anapewa jambo, unapewa ufunuo, unapewa jambo ambalo halikuwa na wewe, jambo la kufaidia, la kufaidi wengine. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7, nafikiri Wakorintho wa kwanza anasema namna hiyo, anasema ya kwamba lakini kila mtu mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Roho ukipewa, mimi nina kipawa ya kufundisha, mimi nina kipawa labda ya kuhubiri, mimi nina kipawa. Vipawa hivyo si vyako, si kipawa chako, ni kipawa ya asifiwe. Amen. Just imagine, nina pesa, mimi nina pesa, labda ninunue keyboard yangu kwangu, na ninunue speaker, na ninunue microphone, na ninunue kule ndani ya nyumba. Unafikiri itafanya kazi kule nyumbani? Itafanya? Labda umpe watu na sherehe zao. Amen. Kipawa cha Roho Mtakatifu hakiwezi kukufaidi ikiwa una kipawa cha uimbaji, ikiwa una kipawa cha uhuduma, ikiwa una kipawa si chako. Haleluya. Ni kipawa chetu. Amen. Ni kipawa cha kutufaidi, ni kipawa. Asifiwe. Baba Kamau si ni mwimbaji? Aambie Mama Kamau kabla hujakunywa chai, wacha nichukue microphone nirukaruke huko ndani ya nyumba. Mkikuta anarukaruka mtasema namna gani?
Kichwa cha baba Kamau kimeanza kufanya nini? Lakini hapa akirukaruka, arukaruka, aende huko. Hiyo si yake, ni kipawa chetu. Tumepewa, amepewa, alifaidi kanisa. Amen. Ndugu yangu na dada wangu, ukipewa Roho Mtakatifu utapewa kipawa. Amen. Utapewa kipawa ya kutupambia hapa. Hata huwezi nani amepamba, utapewa kipawa ya kupamba huko, utapewa Mama Kamau hata labda hajakunywa hii, sisi tunakunywa tu, sisi ndio tunakunywa. Lakini yeye amepewa, ameajiliwa, ni Roho wa Bwana. Sijui walizungumza lugha gani, akaambiwa ni lazima, akachukua mkono akasema, Bwana niwezeshe. Nataka kusema usipokuwa na Roho Mtakatifu ni hasara kwa kanisa. Hasara mara hasara. Amen. Hata ukiiba, hata ukifanya nini, jambo kila mtu, kanisa likianza kubarikiwa, kanisa likipewa Roho Mtakatifu, kanisa linafaidika, kanisa linafaidika. Amen. Na jambo hilo ambalo tunapewa, Yohana anasema ni upako. Upako katika Yohana 1:2, Yohana, waraka ule wa Yohana 1:2 na mstari wake ni pale 27, inasema hivi. Wacha nianze pale mstari wa 25. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidi, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapotoza. Wako watu. Ninyi mafuta yale mliyopata kwake kwa Bwana, hayo yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama walivyofundisha, kaeni ndani yake. Kaeni ndani ya mafuta, kaeni ndani ya upako. Ikiwa mnataka ishara, tuombee wagonjwa. Bwana apewe sifa. Tuweke mikono, mambo yatendeke, tukae watu ambao hawana tisho. Kuweni na mafuta ya Roho Mtakatifu, si ya chupa, ni mafuta ya kunena, mafuta ya kutabiri, mafuta ya kusema mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Mafuta ya Roho Mtakatifu, kaeni katika mafuta hayo. Amen. Sasa unajua mimi nachekeshanga watu. Tukienda kwa mkutano kama vile tumekuwa mkutano, nina bishop mmoja rafiki yangu aniambiaga, wapi ile mafuta mtu anawekagwa? Naambia mimi sipaki mafuta, mimi nakaaga na mafuta, ninang'ara saa yote, mafuta niliyopakwa. Anasema si hiyo, ni hii ingine ya mwili. Nimwambia hata ya roho inatakasa ya mwili. Ukiangalia mtu wa kiroho, uangalie mtu wa roho mtakatifu, hakunjani, hana hii mikunjo hii ati amekujana. Mtu wa roho, dada wa roho, uso wake unatabasamu. Mafuta hayo mliopakwa, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya kushuhudia, mafuta ya utakaso, mafuta ya kujitakasa, mafuta hayo msikubali mtu awadanganye, mtu asiwadanganye. Mafuta hayo yanakaa, vipawa hivyo, kanisa hilo, kanisa la kiroho, kanisa asifiwe. Amen. Kanisa la kujidai. Hey, kuna kanisa, hey, Bishop umekaa sana. Hey, iko Asifiwe. Tulipokea watoto wengi sana. Ha? Walikuwa wengi mpaka nikasema na hii watoto tulisahau. Asifiwe. Ni ndugu moja aliniuliza akaniambia, Bishop, hatupokei watoto siku hizi. Bishop anataka kukumbushwa. Haleluya. Uwe anakukumbusha. Nakwambia iko namna gani? Mtu mwingine anakuambia, Bishop, na meza ya Bwana tumesahau. Tunakula meza ya Bwana. Bishop, tumesahau. Tuwe na kesha hata ya siku moja. Ile kesha ina manufaa, ina faida. Watu ambao wanakukumbusha mafuta tuliyopewa, imani tuliyo nayo inatufanya tuwe na kiu, inatufanya tuwe na hamu, inatufanya tuwe na tamaa, tunatamani. Lakini ukiona yule ndugu ananyamaza tu, anagojaga tu kifo nini? Hapana, mafuta ambayo tulipakwa, mtu asiwadanganye. Mafuta hayo yawe yanakaa. Roho Mtakatifu yuko juu yetu, anatawala, anaonekana. Ishara na ishara ni kwa watu waaminio. Ati wazee watakuja saa gani? Na yule mzee unataka akuombee, hata mwenyewe hana Roho Mtakatifu, hata mwenyewe haombi. Dada mwenye anaomba na ana Roho Mtakatifu akinyosha mkono wake. Mama, unajua mimi sitaki kuguzwa na mama. Dada aliye na Roho Mtakatifu akikuguza, upako unaonekana, ishara zinatendeka, inadhihirika ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi. Bwana wetu kwa sababu gani? Haleluya! Kanisa litaokolewa tutakapookoka. Tuachane na mila na desturi za mwili. Mila, Warumi 8 mstari wa 9 anasema, Warumi 8 mstari wa 9 anasema hivi, anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, lakini wa mama, lakini wa ndugu, ikiwa Roho wa Bwana anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo hapana wa Kristo. Mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, na dada, nitatambua una Roho wa Kristo wakati ambapo tutaona matunda ya Roho. Matunda ya Roho. Kuna matunda ya mwili, kuna matunda ya Roho. Matunda ya Roho, wapendwa, yanafanya kanisa. Unaona yule dada, unaona yule ndugu, hata unakuwa tu mwanakwaya, mwimbaji, lakini huna matunda ya Roho. Unakwenda pale kukunjana, kidogo mdomo hufungui, huna amani, mikono huwezi kupiga, hata huwezi kuruka. Kiongozi wa hivyo anachoka sana. Matunda ya mwili, wapendwa, yanapigana. Sisi hatumo chini, tunaongozwa na Roho wa Bwana. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, ninyi mnakumbushwa. Hebu niwaambie, wale watu wamezoea kuamka saa 9. Asifiwe. Isaia unafanyaga vizuri, lakini jana na leo hujaniita. Ulinihurumia. Hata ndugu wako watu wana saa 9 ni lazima kuwe kama kuna vision. Ikifika tu kama ulichelewa kuweka kengele, kuna kitu kitakachotendeka. Roho wa Bwana atakuja kukuamsha. Utasikia kama ni mgongo, mlango umegongwa, utasikia kitu kimegonga, utasikia umeamuka. Lakini wale watu ambao hawaongozwi na Roho wa Bwana, akilala sina shara, ataamuka kesho sina shara. Bwana apewe sifa. Sisi Hatufuati mwili, hatuna deni na mwili. Mwili mambo yote, dhambi zote, tamaa. Mtu mzuri iko na akili, akili yake yote wanasema 5 common sense inafanya kazi, hakuna inalala. Unamkuta ameanguka kwa dhambi, alikaa na walevi. Mimi nilistuka tu nikajikuta glasi ilikuwa hapo mbele, nikastuka tu nimekunywa, siku hata sijui nilifanya namna gani. Anasema watu wa kiroho, watu wa kiroho hawaanguki, hawafanyi mambo ya mwili, kwa sababu Roho wa Bwana yuko pamoja na wao. Roho anakushukia, Roho anakusaidia, Roho anakuamsha, Roho anakutia nguvu mpya. Haleluya. Unaona ndugu akaa kanisani miaka, hajui kama kuna Roho. Sema mimi nakwenda. Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Unawezaje kujua njia ya kwenda mbinguni Roho wa Bwana asipokuongoza? Usipokuwa na Roho. Kanisa ni lazima liwe na hamu. Kanisa ni lazima liamue, linasemezana Bwana. Jumapili ijayo wale tu wamejawa na Roho Mtakatifu ndio wanataka watuhubirie, watuombee, tujitakase, tunene na lugha, ishara na maajabu zionekane. Matunda ya Roho, matunda ya Roho: furaha, amani, upendo, utu wema. Mambo ya shetani, mambo ya kimwili iondoke, na haiwezi kuondoka kwa sababu tuna uadui. Mwili hauendi, mwili unapingana. Bwana apewe sifa. Nataka kusoma neno la mwisho katika kitabu kinaitwa Wagalatia 5, ya kwamba mwili unapingana na mwili hauelewani. Mwili unapingana. Amen. Nataka kusoma Wagalatia 5 mstari wa 16 na 17. Anasema hivi: basi wadada, wandugu, nasema enendeni kwa Roho, kaeni katika Roho Mtakatifu. Dada, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, hata kama bwana yako yuko mbali, utashinda. Utashinda tamaa ya mwili, utashinda tamaa ya macho, utashinda mambo ambao, ndugu, ikiwa wewe umejawa na Roho Mtakatifu, Roho anashindana, anabishana, anaangamiza mwili. Roho anabishana. Anasema basi nendeni kwa Roho na hamtatimiza kamwe tamaa ya mwili. Mkiingia kanisa la kiroho, kanisa la kiroho, watu wa kiroho, wachungaji wa kiroho, wahubiri wa kiroho, mwili umeangamizwa. Hawatimizi kamwe tamaa za mwili, kwa sababu kwao kwema ni mbinguni. Hivyo ndivyo anasema. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, maana hizi mbili zinapingana, mwili na roho. Wakati ambapo unataka kuja kanisa, mwili unaleta shughuli, mwili unaleta jambo hili na hilo lingine, mwili unakuambia shida, mwili unakuonyesha. Lakini Roho akikuamsha, Roho akikuelekeza, dada, ukiongozwa na Roho, hata kanisa hutachelewa siku ya Jumapili. Hutaishi katika matendo ya mwili, hutatenda dhambi, utaishi mtu mtakatifu. Ni matunda tu. Unaona, unaweza kuangalia mtu, mtu anakudanganya, mtu tu anakudanganya, mtu anapenda pesa.
Mtu anapenda uongo, mtu anapenda watoto kuliko vile anavyopenda. Lakini mkiongozwa na Roho, wapendwa, hamtatimiza kamwe. Hata hamtaanguka kwa dhambi, hata hamtaanguka kwa uongo, mtatimiza. Na ndiposa Biblia inasema utakuwa ukitamani ushirika, fellowship. Nina ndugu moja wa Nairobi, siku hizi hatoki Nairobi, anaitwa Kiugi. Mnamjua Kiugi? Alikuwa anaenda nafanya na driver, anafanya anauzauza, alikuwa ameajiriwa na Kiugi. Wakati ambapo mimi amenipigia, wakati ambapo alikuwa akitembea akiwa Kisii, anakupigia simu, kanisa letu liko wapi? Anatafuta ushirika, anatamani ushirika. Akiwa Kitale anakupigia simu, ndugu Bishop, kanisa letu liko mahali fulani, liko wapi? Kila anatamani ushirika, anakwenda kwa ushirika, ana ushuhuda, anakuambia mimi nasimama na ushirika wa kanisa letu. Ukienda Nairobi ni mtu wa maana sana. Yeye ni mmoja wa wale ambao Bishop anawaaminia kanisa, kwa sababu alijawa Roho Mtakatifu, anatamani kanisa, ana hamu ya kanisa, Roho anamuongoza. Dada, wewe uliokoka juzi, hata hujamaliza nusu ya miaka yetu, na wewe umeanza kurudi nyuma. Kama sasa iko watu wametoka tu, nimeona, naona ukiwa pale unaona wanatoka. Na akienda apate shida pale tena anarudi. Bishop, nataka, unajua hata hamjuage watu, hata hamjui shida, hata hamjui. Hapana. Roho wa Bwana anakutetea. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anakutetea. Roho wa Bwana anakushindania. Roho wa Bwana anashusha malaika, malaika wanashuka. Mtetezi, jambo linatendeka, jambo linatendeka. Bwana apewe sifa kwa sababu ya uaminifu. Kwa hivyo, sababu saa 7 zimefika, nataka niwaambie hivi. Amen. Usijifanye wewe unapenda pesa kutupita, au wewe una shughuli ya mambo kutupita, au wewe una mambo. Hapana, wewe huna tu. Dunia hii utaiacha, lakini kuna wenyeji wetu, kuna mbingu ambao tunatarajia. Fikra zetu, Roho atuonyeshe. Hatuwezi kujua njia bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni lazima ujitakaze, ni lazima umtamani, wewe utamani, ni lazima uwe na hamu, ni lazima ndugu. Unajua watu wengine katika kanisa sijui wanasemaga tunachunga nini, kwa sababu sisi ni wachungaji, tunaitwa wachungaji. Bwana apewe sifa. Kuna Sunday mke wangu hakuja kanisa. Tulikuwa na wageni wale ambao walikuwa, na kulikuwa watu wanatengeneza meza ya Bwana. Huyu baba mzee alipokuja hapa, sijui akakuja akaniambia, na mama Gitu leo iko wapi? Alimwambia iko nyumbani. Wakati alipokuja hata hajakaa. Sijui wanaangalia na mama Gitu yuko wapi? Nikamwambia iko nyumbani. Godfrey anakuja ananiuliza, na mama Gitu? Kumbe macho yao wanachunga. Sisi dada, ikiwa wewe unakuja kanisa kama umechelewa, Jumapili hii na hiyo ingine na hiyo, ninakuangalia, ninaangalia vile unavyokaa na kanisa, vile unavyolinda kanisa, vile unavyokaa na watoto wako. Je, unawalazimisha, unawashurutisha, unawaendesha? Tukifanya namna hiyo, Roho wa Bwana tutakuwa tukisema yuko juu yetu, ametutia mafuta. Haleluya! Kutangazia wafungwa, kutangazia walemavu, kuambia wale ambao hawajiwezi wanajiweza katika jina la Bwana wetu Yesu. Na Roho wa Bwana ni kutamani, kuomba na kutamani. Kristo akawaambia wakae Yerusalemu, wakakaa wakingoja, wakitamani, wakitafuta. Na siku unapewa, kila mtu anajua.
Lakini hawakuwa na roho wa Bwana. Iweni na roho wa Bwana. Bwana wetu awabariki. Bwana wetu awe pamoja.